Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Kuna mtu wa Mungu leo katutumia ndoto, anasema hivi kwamba nimeota mgonjwa ananikimbilia nimpe maji, nilikuwa nimeshika kwa hofu, nikamrushia maji yakamwagika, akaendelea kunifuata. Aliponifikia nilimuinamisha chini ya ardhi yenye unyevunyevu, basi akayavuta ikawa pona yake. Ishara yoyote ya ndoto ya maji, maji huwa ni ishara ya baraka, neema ya Mungu, lakini pia na ishara ya utukufu wa Mungu na ishara ya kibali au kipawa cha uponyaji. Ndio maana Naamani alipokuwa na ukoma akapelekwa, akazamishwa, akajichovya kwenye mto Jordan mara saba akapona. Lakini yule baba aliyekuwa ni kipofu alipopakwa tope akaambiwa na Yesu, nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu, akatoka anaona. Lakini si huyo tu, bali yalikuwepo maji ambapo malaika wa maji walikuwa wakishuka, watu wanaenda wanatumbukia na wanapona ugonjwa wao. Kwa hiyo ishara ya mgonjwa anayekukimbilia akitaka maji, na maana hapo Mungu ameweka kipawa cha uponyaji ndani yako, ila unavyoonyesha ni kwamba huna imani. Kushika kwa hofu yale maji, ina maana ni kipawa kile cha Mungu, bado hujawa serious, bado hujawa makini, bado hujaiva, ila Mungu amekuita uwe ni chanzo cha uponyaji kwa watu wanaopitia changamoto. Ndio maana unashangaa unamrushia yale maji, mara yanadondoka, yanamwagika. Yanapomwagika ukamuinamisha yule mgonjwa, alipoguswa tu, ya maana hata ule unyevunyevu akapona. Ndio maana ukifuatia yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, alipogusa tu pindo la Yesu akapona. Lakini ukifuatilia vizuri, Paulo anasema hata kivuli chake kilipopita wale wagonjwa walipata afya, hata nepron, hata leso walizoziombea wakina Paulo wakawapelekea wagonjwa wakapona. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu ameweka kipawa kikubwa cha uponyaji ndani yako. Ndio maana ukaona wagonjwa au mgonjwa anakukimbilia, na pale baada ya kuja kumuinamisha akapata uponyaji. Ila hofu ni ishara ya kukosa imani. Ndio maana ukifuatia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 na kuendelea, anakuambiaje? Asiye na imani, kwamba anakuambiaje? Lakini aombe kwa imani, kwa sababu asiye na imani ni kama mawimbi ya bahari yapeperushwayo na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu hapa anataka nini? Kwanza anataka akujulishe kwamba una kipawa cha uponyaji ndani yako, lakini cha pili amekupa maji ya baraka. Una uwezo wa kuwa unayaombea maji, unawapa wagonjwa wanapona. Lakini tatu, anahitaji uwe na imani, uondoe hofu, uondoe mashaka, ukafanye kazi yake. Lakini cha nne, anakwambia usikate tamaa, zidi kusonga mbele, kwa sababu Mungu kupitia wewe atawaponya tu, hata kwa imani ndogo. Ndio maana unashangaa baadaye, hata kama umeshayarusha, ameshapotea, ina maana baadaye hata kwa kuminamisha tu, ina maana yule mgonjwa akapona. Kwa hiyo ni ishara ya kipawa cha uponyaji, lakini Mungu anahitaji uwe jasiri, uwe na imani na usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.